Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Kwa mujibu wa tume ya uchaguzi nchini Urusi, mgombea urais kwa tiketi ya chama cha Communist Party Nikolai Kharitonov anashika nafasi ya pili akiwa na asilimia 4.32. Yuko nafasi ya pili, ana asilimia 4.32. Tunaongea haya wakati ambapo asilimia 99.43 ya vituo vya kupigia kura nchini Urusi wameshahesabu kura zao na kutoa matokeo yao. Ni mgombea wa New People's Party. Mgombea wa New People's Party Vladislav Davankov, yeye anashika nafasi ya tatu akiwa na asilimia 3.79, na mtu wa nne katika listi hiyo ni mgombea wa chama cha LDPR aitwaye Leonid Slutsky mwenye asilimia 3.13. Unajua nafasi ya kwanza inashikwa na nani? Jibu utakuwa nalo. Ni Vladimir Putin. Mgombea urais aitwaye Vladimir Putin nchini Urusi anaongoza mbio za kuwania kiti hicho kwa muhula wa tano mfululizo akiwa na asilimia 87.32. Wasiyempenda bado yupo.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.